Kwa hiyo wewe unamwonea wivu dada?
Hapana, yani bora hata ingekuwa wivu. Yule dada yangu anajua kabisa 30 jela. Yaani anasoma.
Hayo ni matumizi mabaya ya wadada. Hivi kwa nini nyinyi watoto wa kiume mkiona dada zenu tayari wameanza kupevuka pevuka, mnaanza kuwekea kamtima nyongo kwa nini?
Sio mtima nyongo naye mchungaji. Wewe kama unataka dadangu sema wewe nani kupe bwana.
Sasa dada yako mwenyewe namjua hata anafananaje?
Sasa wewe ni dharau unataka kwa sababu nimekuleta wewe hapa nyumbani suluhisho la hili tatizo.
Ndio. Sasa hebu huyo mtu mwenyewe anaitoka na dadako yupoje?
He. Yaani kwanza ukimuona, yaani hata yeye mzuri.
Sura kaka pigwa na bonde la ufa.
Yaani usiulize.
Ndio. Sasa huyo anataka kumharibia maisha dadako. Si umesema bado anasoma?
Anasoma.
Na wewe mwenyewe, si wewe mwenyewe pia bado miaka 30. Kwa hiyo wewe na dadako wote miaka 30. Sasa huyo moja kwa moja huyo, yaani naona kabisa anaichokoza serikali kinaga ubaga.
Sasa hapa wewe unanipa ushauri?
Sasa hapa
unanihubiria kabla ya maombi au
hakuna haja ushauri, yani hapo ni kupiga neno tu.
Anza neno.
Kushusha upako.
Shusha upako.
Kwanza yuko wapi kwanza mdau? Kama yuko ndani mtoe hapa sasa hivi mpuku mpuku tuanze kupiga fire.
Bora hata angekopo ndani.
Sasa yuko au ndo kashaenda mida ya kudanga.
Kautaka
kapewa. Kautaka kapewa.
Ndio.
Ah, jamani nyie. Kama dadangu vile leo inaniuma mimi.
Pole.
Sasa hivi nafikiri mimi sio dadangu. Je, wewe ambaye mmoja dada yake je, unaumiaje?
Mimi kuumia siumii. Ila wivu. Kwa nini atoke na mzee? Kwa nini asitoke na kijana kama mimi?
Wivu ndio unaokutesa.
Ndio unaonitesa.
Maskini ya Mungu utakufa kabla siku zako. Sasa huyo mtu inatakiwa tuanze kupiga fire, pepo limfikie huko huko alipo.
Amen.
Tunakwenda kushusha upako.
Amen.
Jina lako. Tunakwenda kusambaratisha nguvu zote za shetani.
Nikushikie kwa Nikushikie Bible.
Sasa nishikie vizuri. Nataka hapa tukaombe, tushushe upako wa Bwana mahali hapa.
Naam. Ndio.
Bwana atamalaki.
Ndio.
Sasa umesema ametoka saa ngapi?
Toka saa 2 mpaka sasa hivi.
Asubuhi mpaka sasa hivi mchana. Dada yako anaupiga mwingi.
Acha tu kabisa.
Anapambana. Sasa hivi mguu wa shingo mguu wa roho.
Utafanyaje, ndio maisha yake ajitakia mwenyewe.
Hatari hiyo. Sasa nataka tukamwombe. Baba, katika jina lako nimekuja mahali hapa.
Amen.
Nimekuja kusambaratisha nguvu zote za shetani.
Amen.
Baba, tazama miaka 30 hii imeniletea kesi na mashtaka. Baba, nimekuja mahali hapa.
Amen.
Leo inaniuma kwa sababu najua dada yake kwamba ni analiwa muda huu.
Mchungaji, analiwa nini?
Analiwa chakula.
Amen. Baba mchungaji.
Sasa Baba, nataka tushushe upako, nataka tushushe mvua kokote walipo, nakwenda kuwavuta waje mahali hapa. Nataka nionyeshe nguvu zangu Baba, kama wapoloji nakwenda kuwatoa. Ai mama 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 chapa. Ai, watoto wa Zaburi, watoto wa Mathayo, watoto wa Kutoka.
Amen. Amen.
Ai, Shu shu shu.
Amen.
Ai, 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 ai. Toka pepo. Ai, ai. Toka pepo. Ai, we pepo. Utatoka. Toka. We pepo. Ai, ai, shu shu shu. Ai, ai, ai. Shu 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 shu. Toka pepo. Toka. Toka pepo. Toka. Sasa piga hizi za macho macho kama vile unataka kukata roho. Toka pepo. Toka. Toka pepo. Toka. Aya.
Toka.
Nini sasa muona imba kama unalia?
Hizi dharau hizi.
Zima.
Hizi dharau hizi bwana.
Ndo nani?
Shika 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 Bible yako bwana.
Ndo dada yako nini na wewe mzee unasema? Eh? Sasa unanichanganya hao kina nani? Mbona unasema dharau?
Si tumsalimie sasa kwa kaka yako kwanza. Eh? Tumsalimie kwanza kaka yako. Habari za saizi?
Mambo.
Shalom, shalom, shalom. Bwana apewe sifa.
Shalom.
Habari ya Bwana. Mimi pia unanionea wivu mchungaji.
Mkono wake laini. Mwisho wa siku naye utabadilika kuwa naniliu. Mwana wa kondoo.
Kwani hao ndo wale mapepo uliyosema?
Amen.
Si uliona kwamba nilikwambia kwamba nitavuta popote walipo.
Amen baba mchungaji.
Watafika mahali hapa.
Amen.
Umeona nimeenda kuwatoa loji. Macho yao nikiangalia tu wametoka loji. Tena loji ya bei rahisi.
Ya 2000.
2000 unapendelea kubwa. Loji ya Bukujelo masaa tu.
Sasa sisi tulikuwa tunawasalimia. Sasa tuingie ndani.
Mzee,
Tuingie ndani.
Wewe kwanza.
Wewe.
Wewe umetoka shule sasa hivi. Chakula kimeiva.
Yaani mimi nikupikia hapo, mimi nikupakulie.
Yaani wewe unataka upikiwe na kakako?
Wewe kelele ya kuhusu.
Ah, wewe usiniambie kama hivyo. Wewe nitakugeuza sisimizi nikishusha upako wangu hapa.
Kelele ya kuhusu. Subutu. Subutu.
Wewe mchawi.
Mimi nashusha upako. Mimi si unaniona mchungaji?
Wewe unanionaje?
Ah, mchungaji.
Kwa kusubiri kwanza. Huyu mzee anavyosema twende huku
Anachunga kondoo pale bondeni.
Anacho.
twende huku, anaenda wapi?
Wewe mzee unaenda wapi?
Kwenu hapa. Wewe kwenu hapa.
Kwenu huko.
Siwezi shemeji yangu.
Yaani msitumie nguvu kubwa.
Ni shemeji yangu huyu.
Mimi nataka wewe sikiliza.
Wewe. Shemeji yako nani wewe? Wewe mzee kuwa bwana, huyu vipi wewe bwana? Wewe unatembea na dadangu vipi kila rahisi?
Sasa nani mzee bwana, nani mzee?
Wewe mzee bwana unaenda naye huyu?
Wewe mzee kwako, mimi kwangu sio mzee. Mimi nishampenda hivyo.
Ni familia nyinyi mtihani, si hata ni upande gani?
Mzee kwako. Unamtaka? Mchukue.
Toba.
Mchukue.
Mimi tena.
Na kama unamtaka
Twende.
Hizi dharau hizi.
mchukue. Huenda unamtaka kweli mchukue.
Mimi nimtake kwa dadangu, mimi niolewe na huyu.
Kama ikiwezekana.
Asa mbona mng'ang'anie, mchukue.
Kama ikiwezekana olewa naye tu, hakuna shida yoyote.
Mchungaji, mimi niolewe na huyu.
Mimi nitafungisha ndoa.
Mchungaji huyu hapa, fungisha ndoa.
Sasa mchungaji, mimi mchungaji nilikuwa naomba tu utufungishe ndoa ili
Mimi naangalia mkwaju.
Ili aishe na mshemeji aje shemeji yake.
yaishe. Kwa sababu huyu anapiga kelele sana.
Sasa wewe kwa nini na wewe ukuona watoto
Afu wewe mbwa wewe.
huko ni ana wivu? Yaani
Nitakuachia lazi wewe mimi.
huyu si ndugu yako? Huyu asingekuwa ndugu yako angekutongoza kwa wivu huu anaokuonyesha. Sema wewe mzee natakiwa pia huyu uachane naye. Wewe huyu pia si miaka 30.
Achana na nani?
Wewe naye mimi naongea na mtu mzima mwenzangu.
Nyamaza, mtu mzima, mtu mzima gani?
Wewe sasa ongea na miaka 30. Wewe vipi wewe?
Sasa hivi tuachane naye ili iweje sasa? Ili iweje?
Hapa unaona tufanyaje? Tushushe upako au?
Wewe sikiliza, wewe si ni mchungaji. Wewe ni mchungaji, ni mfungisha ndoa.
Sasa huyu yupo kwa watu bado anaongea kwa ukali.
Sasa si
Yaani mzee unajua ajabu, wewe utakuja kufunga unajua upo kwa watu hapo umekuja umeletwa.
Subiri baba mchungaji. Baba mchungaji, tuonezane kwanza.
Sasa sikiliza hapa tushushe upako. Tumbake dadako eh.
Ah, dadangu mimi umbaki.
Sasa si jamani kwa kati
sasa tu tuondoke. Kumbe mnataka kudubaka.
Ngoja ngoja twende.
Yaani mimi nilikuwa naongea kisirisiri mwisho wa siku unaona sasa.
Go. No.
Sasa jamani mimi naombeni nishushe upako ili niwaache hii familia na amani. Nataka nishushe upako ili kila mtu aondoke zake hapa, na kati na kushusha upako muandae hela za sadaka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Me.
Nipe tena.
Amen.
Amen.
Nipe sijaona.
Amen.
Amen.
Sasa nataka nibariki hii familia. Nataka niondoe ugaigai. Oya hizi hapa kwanza. Na oya hizi hapa kwanza.
Wanaachana nyingine.
Nakubali. Sasa nataka nishushe upako. Bwana apewe sifa.
Shusha.
Amen.
Baba katika
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Wanaachana waachani ya maombi yako.
yaani huu upako unaenda kusambaratisha, yani unaitwa unquenchable things.
Mchungaji hapo kwenye kusambaratisha hakuna.
Yaani sikiliza, pepo naenda kulishusha hapa au maombi naenda kuyafanya hapa inaitwa maombi unquenchable things.
Wasambaratisha wakina nani?
Yanaitwaje?
Kopi kamsisi.
6.
Unquenchable things.
Ankwepe kabo 6.
Yaani haya maombi kama yanakwepeka hapa hayakwepeki. Kwa kizungu ndo tunaita unquenchable things.
Ah. Huko ulikofika wewe mbali bwana.
Sasa sisi ni maombi.
Mimi dada yangu nataka mwache huyu bwana mzee bwana, hawezekana.
Basi.
Bora hata angetoka na wewe. Bora mara 100. Dadangu bora angetoka na huyu.
Sikiliza.
Shemeji, shemeji, shemeji.
Kwanza subiri, usitokee na mbwa.
Shemeji, shemeji, shemeji.
Ula samani.
Utaona nikosea heshima sasa shemeji.
Ya ula samani. Hapa na muonekano.
Ndio.
Yaani hapa cheni hizi cheni ukiziweka hapa.
Ndio.
Kokote utakaopita naye.
Si sasa si unaona unyama.
Watu wanasema unatembea na handsome. Ulikuwa unatembea una mzee huyu.
Unajua mimi ananipendea mengi.
Amfanya wewe utamfia dadangu bwana.
Unyama.
Atamfanyaje wewe?
Atamfia.
Wewe bwana kauli tata atamfanyaje?
Wewe nyamaza. Huyu mchungaji anategemea na sadaka, huyu serikalini, huyu akifa mfanya sadaka zake.
Wewe kasha staafu huyo, serikali ya wapi hiyo?
Bado.
Anapewa hela.
Wewe kakako ujue mimi kakako
Bado.
Hebu niache.
Bungeni.
kataka niingie na wewe kwenye mahusiano ujue.
Ah, mimi sikutaki.
Awe!
Nini lakini?
Mchungaji, mchungaji heshima.
Tunafanyaje sasa? Ulisema hata nibaki na mimi.
Weka heshima mchungaji.
Wewe unaenda kwa watu utakuja kufanya kitu kibaya, kuna mafuta, kuna jela mzee, unaweza kukabasela ukienda jela.
Kuna mafuta
Na kuna kukabaselo jela. Sasa
Twende.
Baba, kuna mafu.
Twende.
Sasa mchungaji, mimi kukwambia ni wewe mchukue dada yangu naye unabaki kizembe zembe.
sikiliza. Tatizo mimi domo zege. Wewe dadako mimi najiuliza huyu mzee kamtongozaje tongozaje? Unajua wazee wa zamani wana swaga za kitofauti.
Wewe nini unashinda kumwambia ule I love you?
Sasa unaonaje ukamwambia dadako wewe love kwa niaba yangu mimi?
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.